Wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo na tunatambua mchezo utakuwa ni mgumu, lakini tumejipanga kufanya vizuri na kuweza kupata pointi tatu ili kuweza kuanza vizuri katika mechi za group stage.
Thank you. We
Mzee wangu, mimi ningependa kukujibu swali lako kama ukiwa mfuatiliaji mkubwa, ziko baadhi ya mechi pia za kimataifa ambazo tushacheza katika ardhi hii, na naamini kwamba wananchi wapo kote na vibe lake pia huwaga sehemu yote tunapocheza basi linakuwepo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni tupo tu tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na tunachoamini wananchi watajitokeza kwa wingi kuja kutupa sapoti na tutapata matokeo mazuri katika mchezo huo. Mimi nadhani kwamba kuna situation ambazo zinaendana kutokana na mchezo, lakini mimi ningependa kukuomba mzee wangu, kesho njoo mapema pale umuone Prince Dube mpya. Asante.
Hawaridhishwi na kile ambacho mnakuwa mnakionyesha katika pitch. Labda nyinyi kama wachezaji, nyinyi mmekipanga kuwadhihirishia wananchi kwamba Yanga ambayo wanaitaka ndio wanakwenda kuiona siku ya kesho na mechi zinazoendelea.
Kwanza kikubwa ni kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini timu kubwa inachotakiwa ni kupata matokeo, haijalishi imekuwa katika situation gani. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ni wajibu wetu kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, lakini kuweza kupata matokeo mazuri. Nachoamini kesho tutapata matokeo mazuri na tutafanya vizuri katika mchezo huo.
Yeah, sure. I think it's not only me. But anyway, if we want to stay between the better ones, we need to challenge ourselves to play with the better ones. So let's do it.